Ni matumaini yangu u mzima mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza. Bila shaka umewahi kutembelea vijiji mbalimbali ambavyo ulikutana na utaratibu tofauti tofauti kulingana na tamaduni na desturi za kijiji husika. Sasa hiki ndio kijiji cha ajabu zaidi duniani ambacho hakina kaburi hata moja, lakini ni marufuku kuzaa pia katika kijiji hicho. Kijiji hicho ambacho kinafahamika kama Mafi Dove kilichopo kusini mwa nchi ya Ghana chenye wakazi takriban 5,000, lakini hakuna hata mmoja kati yao ambaye alizaliwa katika kijiji hicho kutokana na kuwepo kwa mila inayokataza kuzaliwa kwa watoto. Kama ilivyo kwa vijiji vingi kuwa na tamaduni zao, kijiji cha Mafi Dove ambacho kimekuwa na mila hii ambayo imegeuka kuwa mwiba kwa wanawake, kwani wanapokuwa wajawazito na kutaka kujifungua hulazimika kuondoka kijijini hapo na kwenda kijiji cha jirani ili waweze kujifungua mtoto na kisha kurudi. Mwananchi mmoja wa kijiji hicho cha Mafi Dove alinukuliwa akisema, wakati mababu zetu wanapokuja katika ardhi hii, sauti kutoka mbinguni ilisikika ikiwaambia, hapa ni mahali patakatifu, hivyo ukitaka kuishi ni lazima ufuate masharti. Sheria ya hapa ni hakuna mtu anayeruhusiwa kuzalia hapa. Hiyo ni moja tu ya mila za ajabu zinazopatikana kijijini hapo, kwani zipo mila zingine ambazo pia wakazi wake wanazitekeleza mpaka sasa, ikiwemo ya kutokufuga mnyama yoyote au hata ndege wa kufuga. Pia hauruhusiwi kuchinja mnyama yoyote katika kijiji hicho. Lingine la kushangaza zaidi ni kwamba hakina kaburi hata moja pia, kwani hawaruhusiwi kuzika wafu, hivyo mtu akifa hulazimika kwenda nje ya kijiji ili kuzika ndugu yake. Mpaka sasa mila hizo zinaendelea kutekelezwa, huku baadhi ya wanawake wakilalamika kupata shida kutokana na umbali ambao hutembea kutoka kijijini hapo kwenda kijiji cha jirani ili kujifungua pindi wanapokuwa wajawazito. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, una maoni gani juu ya tamaduni za kijiji hiki? Toa maoni yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa na ubonyeze kikengele cha notification ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali tunazokuletea. Mimi ni Zamoyoni Mbware.